Zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu unafanana pia na ule wa Mathayo 25:34-40, ambapo neno la Mungu linasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanijia, mkaniletea chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkanijia kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkaja. Ndipo wenye haki watakapomuuliza Bwana, ni lini tulikutendea hayo yote? Naye atawajibu akisema, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndiyo aya ya siku ya leo. Kadri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio nini? Mlinitendea mimi. Ndugu zangu, taratibu zetu ama sheria ama tamaduni, mila na desturi zetu vinaweza kutunyima fursa ya kuwaona jirani, kuwapenda na kuwajali, kama ilivyokuwa kwa kuhani na Mlawi waliotajwa katika somo letu la leo. Wao walishika na kujali sheria za dini kuliko utu wa mtu, ingawa walifahamu kwa hakika kuwa Torati ya Musa iliweka mkazo kwamba kila mtu anapaswa kumpenda jirani yake kama nafsi yake. Si kwamba walikuwa na makosa, ilikuwa siku ya Sabato. Kuhani yuko anakwenda kwenye huduma, baba mchungaji amevaa kola na shati la kichungaji. Ilikuwa kwamba wewe kama ni kuhani unakwenda kutoa huduma, huwezi kugusa mtu mwenye jeraha. Hilo la kwanza. Ukimgusa umenajisika. Kwa hiyo alipopita pale kuhani, mimi namuona kama mheshimiwa baba askofu amepita pale, anakwenda ibadani, amebeba na Biblia huko ndani imeandikwa mpende jirani kama nani? Kama nafsi yako. Baba askofu amepita pale, amekuta huyu mtu yuko pale amepigwa, amevuliwa nguo, yuko uchi. Akasema hili halinihusu. Mimi nawahi nini? Nawahi ibada, kuna watu wananisubiri huko. Lakini pia sitaki kunajisika. Akaja Mlawi mwinjilisti, naye akapita pale. Anasema akapita kando, tena kwa mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomnyima ni taratibu, ni sheria, ni kanuni zilizowekwa katika mipango hiyo. Mtu hagusi kitu siku ya nini? Ya Sabato. Lakini huyu Msamaria aliyetajwa katika somo hili, yeye alipata sifa ya kuhesabika jirani kwa sababu yeye alipomkuta mtu huyu aliyevamiwa na wanyang'anyi, Alichukua hatua zifuatazo. Kwanza kabisa alimhurumia. Biblia inasema alifanya nini? Alimhurumia, akamkaribia na kumfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai. Bwana Yesu asifiwe. Na bila shaka labda mafuta ya mzeituni whatever, maana walitembea naye wanajua ni some sort ya dawa, na hata divai kwa kidonda inaponya. Unaona eh? Kwa hiyo yeye akifika ana divai, ana mafuta, akampaka huyu. Na bila shaka kama alikuwa uchi alimfunika, alimhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine tunasikia akampatia huduma hiyo ya kwanza. Hiyo ni huduma ya nini? Ya kwanza. Hakusema ngoja niachane naye atajaza mwenyewe. Akamweka kwenye usafiri wake. Kwenye nini? Yaani usisikie punda ilikuwa inazidi nani wakati ule. Ndio gari la mtu la heshima. Akamweka kwenye nini? Licha ya wewe ukipita na gari ukimwona hapo unataka kumkanyaga au kumrushia nini? Matope. Akamweka kwenye gari lake. Akampeleka mpaka nyumba ya wageni. Fikiri huyu mtu si kwamba alikuwa anakwenda kufanya rescue, alikuwa anakwenda kuokoa. Alikuwa anakwenda kwenye majukumu. Kinachotangulia ni nini? Ni huruma. Huruma inatuwezesha kuwajali wengine na kuwa tayari kujitoa kwa ajili yao. Huruma ni alama mojawapo ya tabia ya Mungu inayoonekana wazi katika wajibu mkubwa aliyoutimiza Bwana wetu Yesu Kristo kwa kifo chake msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Mungu amenihuru, tendo hili kubwa sikustahili, nimelipa sasa nacho. Alikukuta wapi? Umepigika na ibilisi, umepigika na dhambi, akakuokota, akakuleta kwenye mikono salama. Ni salama Yesu ziakiwa. Tosha, tosha, tosha. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumepigika. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nakimbia haraka, nataka nimalize. Huruma na upendo lazima msingi wake ujengwe katika neno la Mungu. Tunaitwa kufahamu kwamba mtu yoyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wakati akiwa na raha ama dhiki, ni jirani yetu, ni mtu wa Mungu, ni mtumishi kwa niaba ya Kristo aishipo hapa duniani. Na kwa sababu hiyo hapaswi kujitenga, kudharau ama kuwachukia wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anafikiri kwa wakati wa raha hana jirani. Hana jirani, unaweza kumkuta au akaja. Ndugu zangu, katika jamii yetu leo tunashuhudia roho ya chuki, uchoyo, ugomvi, mauaji, hata kwa wanandoa, hata kwa watu wenye ulemavu kama albino, wivu, fitina, uongo, kiburi, wizi wa mali na watoto wadogo, majivuno, dharau. Uri tuliosoma ya 101 vimetajwa aliposoma somo lile la Warawi. Lengo baya, kwa nia mbaya ya kuharibu heshima na sifa ya nani? Huku ni kuto kumpenda jirani. Amri ya 8 nasema wenzako, acha majivuno, acha kufikiri kwamba we ni mwema kuliko watu wengine. Huyu kuhani siku hiyo ungemkuta kama alikwenda kuingiza ibada, ameacha mtu pale alihitaji msaada. Haleluya, tunakwenda mbinguni, lakini hakutimiza wajibu. Hakutimiza nini? Yesu anamhukumu hapa, we ni kuhani sawa, lakini hukutimiza wajibu sawa sawa. We ni Mlawi sawa, unahudumu, Madhabahuni, lakini kuna kitu hujafanya nini? Hujafanya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi kuvaa hii kanzu ndio ukamilifu? Ukamilifu uko. Na amesema Mungu anafanya kazi na wacha Mungu wakamilifu wake, hao ndio wanaopendezwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize. Ndugu zangu, upendo wa Mungu hauna ubaguzi. Hivyo sote tunaitwa kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusikubali kuruhusu hali au tabia ya kubaguana. Sasa hivi watu wameanza kubaguana mwenzake. Tusibaguane kijinsia. Huyu anayehitaji msaada ni wa kike, ni wa kiume. Tusiangaliane koo, umetoka ukoo gani, ukoo wa kimaskini huu. Nakumbuka mimi matajiri, sisi sio matajiri. Mama yake yule binti akamwambia unaolewa na maskini. Una mikono ya kwenda kuunguza, kupika chai. Ya mila wala desturi na tamaduni zetu. Kuna mtu mwingine akipata elimu kidogo tu mtaa utamkoma. Akifanikiwa tu kupata ka utajiri, mafanikio, anawaona wengine wote takataka, si ndio? Ndugu zangu, nataka kusema hivi, tunaitwa kuwatumikia wenzetu. Sisi ni mkono wa Bwana. Sisi ni mkono wa nani? Kama Mungu alivyotuonyesha kielelezo katika kuwapenda, kuwajali, kuwahudumia na kuwatetea wahitaji, nasi tunapaswa kuendeleza wajibu huo maishani mwetu kila itwapo leo. Tutimie. Mtanielewa tu. Soma Biblia. Maskini aliitwa Lazaro. Yuko anapelekwa kwenye nyumba ya tajiri mwenye kila kitu. Badala ya kumpa chakula fresh, akampa makombo. Badala ya kumhurumia, akamfungulia mbwa warambe vidonda, badala ya kuvifunga na kuvipaka divai na mafuta ujivi. Nani alikuambia? Nani alikuambia kiatu kisichomtosha mtu namba yake ndicho unampa kwa ajili ya diakonia? Alafu unamwambia weka makaratasi ndani. Alafu kimeshaliwa soli upande mmoja. Wewe huwezi kukitembelea tena kwa sababu ukienda nacho mahali hakikupi heshima. Unampa huyu mhitaji kwa maana yeye hastahili heshima. Unanielewa? Umenielewa? Watu wanaposikia labda huyu ni mhitaji wanafikiri yeye ni jalala la kutupia uchafu. Mimi si mchungaji. Unapita kule mjini unakuta mtu kabisa mlemavu, hana hata miguu, yuko na wheelchair, ana kile kibakuli hivi. Uliwahi kumpa 10,000? Uliwahi kumwekea 10,000? Mnampaga ngapi? Nani alikwambia yeye ni wa 500? Mlemavu wa miguu 500 atakusanya ngapi aweze kukidhi mahitaji? Atakusanya ngapi? Sisi tulio wa mwenye tupenda alivyo yote tu. Yani kuta zimetuletea pia kitu fulani, si ndio? Unasikia fulani alikuwa amelazwa, hukuweza kwenda hata hospitali, unasikia amerudishwa, yuko hapa nyumbani, mtu haendi tena. Saa nyingine anakufa hata usiku, unachomoka asubuhi, unaenda kujulia kazini kwamba jirani alifanya nini, alifariki. Mwingine alikosa parasetamu yako, mwingine alikosa tu neno la faraja kutoka kwako. Tunasubiri wanapokufa ndio tunajititimua na kutoa sifa nyingi. Marehemu alikuwa, marehemu alikuwa. Wewe unataka kukatwa mguu wa pili, naomba mimi nitatoa hiyo pesa ya kukatwa nini? Mguu. Akatoa ile pesa. Alafu siku moja akanifuata, ambia mchungaji, naomba nikamnunulie na wheelchair ili aweze kukaa kwenye nini? Si alifanya vizuri eh?
Sasa angalia nia iliyokuwa nyuma yake. Siku moja nilipokutana naye tunaongea tu sasa, si kama mchungaji, kama mtu na rafiki. Akaniambia liache likatwe miguu, ndio maana nilitoa ile hela na hiyo wheelchair lilikuwa linaringa sana. Pana huruma hapo? Pana upendo hapo? Zemeja. Na anayeambiwa ni baba mchungaji, akiwa na mtu ambaye sio baba mchungaji anazungumza nini? Sio kila unayeona anakuja mbele yako ukafikiri amekutendea wema kutoka wapi? Moyoni. Wengine mioyo imejaa mashangilio. Tumuombe Mungu atupe watu sahihi wa kukutana na haja za mioyo na mahitaji yetu. Bwana atubariki. Bwana atutunze.